E bwana, Ebitoke ni kiboko, ataka kumchana chana Yusuf Mlela na viwembe. Nikukumbushe tu ya kwamba kama hujawa mmoja kati ya wanafamilia karibu sana, uweze kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako yako maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Unayabonyeza mara moja, yatakupa alama ya kengele. Ile kengele unaibonyeza tena mubashara kabisa, unakuwa umesha turn on notification. Wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuzipata zile zote habari ambazo zinazidi kutoka hapa kwetu. Kama unakumbuka vizuri, hapo nyuma kidogo nilikuletea habari ambayo inayomhusu Yusuf Mlela pamoja na Ebitoke pale ambapo Yusuf Mlela aliweza kufanya press conference kwa ajili ya kuweza kuongelea masuala ya movie na vile vile pia kuweza kuzindua movie yao mpya. Lakini mwisho wa siku kama Ebitoke hivi alikuja kutokea yeye pamoja na meneja wake na akafanya vurugu katika press conference ile pale hivi. Alipofika pale moja kwa moja alimkimbilia mwadashosti ambaye anafahamika kwa jina la Beyonce na kuweza kumpiga, kumvua lile wigi ambalo alikuwa amevalia na vile vile pia kumsababishia majeraha katika maeneo ya kifua. Lakini tu mara baada ya kutoka vurugu zile pale, kama watu waliweza kuingilia kati hivi na kuweza kuamua. Not only kwamba waliamua, lakini pia mwisho wa siku kuna uharibifu wa mali ambao pia uliweza kutokea kama takriban milioni 1 hivi mali kama hizo hapo hivi, kwa mujibu wa manager ambaye alikuwa anasimamia eneo lile. Lakini pia Yusuf Mlela tuliweza kupiga naye story na akasema ya kwamba ni kiasi kama cha dola 500 ndio kimeweza kutokea uharibifu hapo hivi kwa zile mali ambazo zilikuwa mule ndani. Lakini mwisho wa siku sasa mambo kama yakawa ni mengi sana, tukajaribu kujua tu ya kwamba je, ni kweli kama alikuwa na mahusiano? Kwa upande wa Yusuf Mlela alikanusha na kusema ya kwamba hana mahusiano yoyote na Ebitoke, kwamba ni movie tu alikuwa anaiandaa na kwa sasa ile movie ile iko dukani. Lakini pia kwa upande wa pili kwa Beyonce sasa akasema ya kwamba pia Beyonce hana mahusiano naye yoyote, ni dada ambaye wanafanya naye kazi hizi hapa hivi za movie na vile vile pia ni msanii wake, ndo kitu ambacho. Lakini mara tu baada ya kuweza kufanya mahojiano na Yusuf Mlela, tulimtafuta mwanamke ambaye anasemekana kwamba ana date na Yusuf Mlela ambaye ndo Beyonce na kuweza kusikiza yake machache. Alisema ya kwamba kama mwanamke ameachwa bora akubali tu kuachika na kuweza kunyosha maelezo ya kwamba yeye pamoja na Yusuf Mlela wana date. Kila mmoja kama alitamani sana kuweza kusikia kitu ambacho atakachokiongea mwadashosti huyo hapa hivi wa kuitwa Ebitoke. Lakini Ebitoke aliweza kufanya mahojiano na moja kati ya channel ambayo inapatikana humu ndani ya Simulizi na Sauti, na aliweza kunyosha maelezo na kuongea mambo mengi sana ambayo watu wengi kama walikuwa hawayajui, na kusema ya kwamba yeye anaheshimu kila mtu, lakini hawezi kuheshimu mtu ambaye anacheza na hisia za kwake. Mwisho wa siku amemkabidhi mwanaume moyo wake, alafu anamfanyia jinsi ambavyo anavyotaka, na kusema tu ya kwamba yuko tayari kufanya lolote kwa yule ambaye anajaribu kucheza na hisia za kwake. Lakini vile vile kama Simulizi na Sauti walienda mbali sana kwa ajili ya kumhoji maswali mengi na kumuuliza kwamba imekuwaje mpaka kama kufanya fujo kama ile pale hivi. Akasema mwisho wa siku alikuwa anamuignore, anampigia simu apokee simu zake, anamtumia message, lakini mwisho wa siku zile message hazijibu na kumchukulia poa, na kusema tu ya kwamba kipindi ambacho alikuwa na mtonyo fulani hivi kama walikula maisha wakaenjoy sana, lakini this time around kama anamchukulia poa. Na vile vile aliweza kutoa pale katika eneo la tukio, alikuwa amejikoki zaidi ya jinsi ambavyo tulivyomuona, kusema tu ya kwamba alikuja kwa ajili ya kuweza kumkatakata au kumchanachana na viwembe Yusuf Mlela, na mwisho wa siku alikuwa ameweka viwembe katika mfuko wake wa nguo ambayo alokuwa ameivalia. E bwana, kutoka Simulizi na Sauti tumsikilize mwanadashosti mwenyewe ambaye anaitwa Ebitoke akielezea sakata zima ambalo alivyokuja kwa ajili ya kuweza kumkatakata Yusuf Mlela na viwembe.
Kwenye changu sinaoga uoga, amenishushia heshima kubwa sana. Kwa hiyo kitu ambacho sipendaki kwenye maisha yangu ni kudharauliwa na mtu. Sio kwamba nilimfuata pale kwa ajili ya kumgombania yeye, hapana. Nilimfuata pale kwa sababu ameniignore sana. Simu zangu nikimpigia hawezi kupokea, message nikimtumia anasoma afu ajibu. Alafu isitoshe amechukua vitu vyangu vingi sana, pesa zangu, amenidanganya. Umeelewa? Alafu mimi nataka tu solve chini chini, yeye akajifanya anataka kunikimbia.
Sasa alivyotangaza sio hiyo nini yake, nikasema leo naenda kukichapa hapo hapo. Na nilikuwa nimepanga nifika pale nimpe kipigo. Bahati nzuri nikakutana na huyo demu wake, ndo nikasema ngoja nianze na wewe, kwa sababu nilikuwa nimekuja na baadhi ya silaha. Nilikuwa nimekuja na wembe, wasinge nikamata mimi nilitaka niwachane chane wote.
Wembe kabisa.
Nilikuwa na wembe kwenye mfuko wangu wa suruali niliokuwa nimevaa.
Kwa maana hiyo kuwa umeashiria kufanya hali ya hatari pale.
Nilikuwa nimekuja kumvuruga, asinichukulie poa, amenishushia heshima, mimi sipendi, ananichukulia poa. Mimi sipendi kuchukuliwa kawaida kawaida, poa poa tu, yani utoke from nowhere, mimi nikupe moyo wangu afu uchezee hisia zangu. Kitu ambacho mimi sipendi ni mwanaume kuchezea hisia zangu. Hata uwe nani, mimi siwezi kukuogopa. As long as umeniumiza moyo wangu, umenitoa kwenye concentration za maisha yangu. Yaani umeniweka kwenye ulimwengu wa ovyo ovyo, mimi siwezi kukuacha.
E bwana, mimi nikasema tu kwamba ndivyo jinsi hali ilivyokuwepo tu ya kwamba aliweza kutimba pale na viwembe, na mwisho wa siku kama sio kuweza kumshika angemchana chana Yusuf Mlela na viwembe, na leo kama angekuwa mahututi hivi, kwa sababu tunajua tu ya kwamba kama kiwembe kikikuchana mwisho wa siku hauwezi kushoneka. E bwana, mimi nirudi kule kwa wahenga waliwahi kusema ya kwamba penzi ni kitu ambacho hauwezi kukificha, au sio? Penzi ni kikohozi na mwisho wa siku kuficha kama inakuwa ni ngumu sana hivi. Wewe unahisi ya kwamba Ebitoke kama yuko sahihi au ni Yusuf Mlela ndio yuko sahihi? Kwa sababu mwisho wa siku kila mmoja kama anatetea upande wake hivi. Hebu drop comment yako hapo chini alafu jaribu kuniambia pia lolote. Vile vile usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. What's my name? Naitwaga African Ruben, lakini pia kwa nguvu na muda ni Kenny the Conscious, the king of social media as well as the social network. Mimi nikwambie tu ya kwamba amani nyingi sana kwako, lakini this time and this time around inabidi niweze kusign out your bye.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.